Nashukuru sana na nimefurahi kwanza mmefika, ingawa ilikuwa short notice, lakini since mimi nimehamia hapa Dodoma, huu unaenda mwezi wa 4, sikupata nafasi ya kuongea na media. Sorry kidogo, si unajua labda nimeanza kupata kikeke, kamera nyingi, long time kamera, unajua mwanangu eh?
Sana. Ila hujanyoa ndevu mzee wangu, hujachunga.
Hii nimekuja nayo kwa sababu yaani nina stress kama nagombania uhuru.
Kweli.
So unajua mtu ukigombania uhuru huwezi kufikiria kwenda saluni, unafikiria tu wananchi wangu nawagomboa saa ngapi?
Sawa.
When are we going to have our own independence? Umeelewa? Anyway, that was just a cutaways. Hii project imewekezwa na unavyoona kwamba sometimes we bring artists each and every week. Sio kwamba labda tuna sponsors wa nini, this is our own budget. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunafikiria Dodoma as being a capital city, they deserve better entertainment in terms of live music. Imefikia pahala sasa we need this sound to be globally known, sio tu kwenye playback na watu kugeza mziki. Lazima sisi tuwe na mziki wetu ambao unachezwa live kama wasanii. Kwa mantiki hiyo, this Saturday officially tunamuintroduce artist mwingine ambaye amejoin. Pia tutakuwa na special performance kutoka kwa Abigail Chams. Kama mnavyojua tulikuwa na kwaruzana sana na huyu mtoto kipindi cha nyuma hapa, lakini we had to set the score. Au umesemaje manager?
Yes.
This is music, this is entertainment. When you see a potential in an artist, na kusema kweli Abby Chams atatuletea revolution Jumamosi kwa sababu she knows exactly what she's doing. Wasanii wengi ni wanasanii tu wa studio wanashika mic, but she can actually play some instruments. Anacheza violin, anacheza keyboards. This is what we want on this stage. Si tunaelewana ndugu zangu? Yani cha muhimu hapa ni kusema kwamba Tala Tala now sisi ndio pioneer of a live band in Tanzania. Hatuzungumzii Dodoma tu. This is where we want to go. We want to go higher. Sasa hivi hatupati bendi za Kitanzania zina perform nje. International festival hakuna, wanaenda watu individual. Alafu mtu anaimba na playback eti ndo msanii wetu mkali. Hakuna kitu kama hiko. Msanii mkali tunakupima in terms of how many albums do you deliver, how many hit songs, and the wanasemaje ile life term ya mziki wako unaishi vipi. Mimi mziki wangu wa kwanza nimetoa 2002 na mashallah up to date nafanya show na Mario on the one stage. Tena Mario mwenyewe anaimba hadi namuonea huruma, naambia Mario, unaimbaje wewe mtoto mdogo wewe? Pambana. Mimi nafikiri tumeelewana. Sitaki kupanic. Can I have some tissue tafadhali?
Hiyo iko kwenye press.
Hii haipo kwenye press, hiyo kata kata. Mtoto mdogo wewe. I'm trying to sweat sometimes, unajua?
Yes. Yes.
Mimi napenda Dodoma lakini usiku it's very cold. I like it that way. Inani remind wakati niko Russia au Kazakhstan.
Ilikuwa Tajikistan, yeah.
Tajikistan.
Yes.
Tajikistan. Nani kafika Tajikistan hapa? Kuna mtu kafika Tajikistan hapa? Pakistan umefika eh? Ah, Pakistani si hapo Islamabad pakitoto kabisa. Azerbaijan umesha kufika.
Hatari sana.
Mtoto mdogo. Changamka wewe.
Leta tishu bana kabla tuja reveal msanii wetu ambaye tunatambulisha.
Tunamtambulisha.
Rebalo.
Huyu hapa atatusaidia. Labda tukaribishe maswali au maswali yawe ya mwisho baada ya ku reveal.
Tambulishe kwanza msanii, lakini kama alivyosema
Saa nyingine kamera zinafutwa futa, sio mimi najifuta jasho tena mnanichukua hivyo hivyo. Mbona hivyo? Nataka Abigail Chams anione babu. Why?
mzee unazeeka, unakataa.
Ah, sasa wewe unanisema meneja unanisema.
Hamna, anakuteta tu lakini.
Hii inawezekana vipi?
Bwana, show itakuwa Jumamosi kabla hajamreveal artist, na Abigail Chams atakuwepo, mtoto mzuri ana rekodi yake inaitwa Nyash sasa hivi, lakini kama alivyosema mnyama kwamba kila kitu kitapigwa live hapa. Abigail pia atapiga nyimbo zake live, lakini who knows, inawezekana kuna kitu anacho cha pamoja ambacho atakiintroduce siku hiyo, tutaona, si tusubiri na kuweza kushuhudia kwa pamoja. Jumamosi mapema kweli kweli, 1 kamili exact on time, show yetu itakuwa inaanza hapa. Hatuna kiingilio, Watu wazuri wanakutana, watu waungwana, tuna enjoy kwa pamoja, vinywaji, chakula, Talatala ndo sehemu yake. Tuna enjoy, tunafurahi kwa pamoja, tuna connect na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nani ambaye pia atakuwa ni msanii anayetambulishwa siku hiyo ambaye atakuwa anapiga na TID kila Jumaa, Alhamis pamoja na Jumamosi?
Jumamosi.
Yes, now it's time.
Lakini hii haituzuii sisi kusema kwamba Bushoke ametujoin na tuko naye, tutakuwa naye kuanzia Saturday na kuendelea. Lakini pia kama mnavyoona tutakuwa na this Generation Z guy au ma Gen Z noma wewe, huyu farmer huyu. Huyu jamaa huyu anafanya this place to look like a performing disco place kwa sababu he can play any song. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Kweli. Energy.
Sio miti.
Gen Z.
Ni Gen Z, ni Gen Z na yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo Farmer tuko naye na Jumamosi atatufanyia all the best stuff that you never heard before. Kwa sababu bendi yangu naikubali na tunafanya mazoezi almost every week, twice a week, so we can get that level. Mimi nafikiri ni hayo tu. Abigail Chams mtamuuliza maswali.